Dr. Boaz, katika jamii yetu ya sasa ipo mitazamo iliyojengeka juu ya swala la vyakula vya kukobolewa na visivyo vya kukobolewa. Watu wanaamini kwamba vyakula visivyo vya kukobolewa kama dona ni vyakula ambavyo ni vizuri na vinafaa zaidi kwa lishe, kwa maana vinaweza kuwasaidia watu wenye ugonjwa wa kisukari na watu wenye uzito mkubwa na magonjwa mengine ya lishe, kwa sababu tu vinamimina sukari kidogo kidogo. Hilo likoje, dokta?
Kusema ukweli, katika jambo gumu ambalo nakutana nalo ni kumwelimisha mtu juu ya kiwango gani cha wanga ambacho anatakiwa ale na aina ya wanga ambayo anatakiwa kula. Ndio maana lengo la kitabu cha Sayansi Mapishi nilitaka kumfundisha Mtanzania ajue juu ya makundi makubwa ya vyakula. Nilikutajia makundi makubwa ya vyakula, kuna wanga, kuna mafuta, kuna protini. Haya ni makundi makubwa ya vyakula. Lakini kuna kiinilishe kingine ambacho ni cha muhimu sana katika umeng'enyaji wa chakula katika mfumo wa chakula ambacho ni kamba kamba, yani fiber. Sasa ukichukulia katika vyakula vya wanga, kuna kitu tunaita glycemic index. Glycemic index ni ule uwezo wa chakula cha wanga gramu 50, uwezo wake wa kupandisha sukari. Kwa hiyo ukichukua ubwabwa, gramu 50 ya ubwabwa, uwezo wake wa kupandisha sukari. Kwa hiyo endapo nikichukua gramu 50 ya ugali wa dona, alafu nikachukua na gramu 50 ya ugali wa sembe, nikaangalia uwezo wake wa kupandisha sukari, yani glycemic index, nitajikuta ya kwamba vyakula hivi vinakimbizana hivi. Yani glycemic index ya dona na glycemic index ya sembe, utajikuta ya kwamba vyote vinakimbizana, yani unacheza ndani ya 18. Ndio maana wagonjwa wengi imekuwa ni historia sana kupata nafuu. Kwa nini? Nataka nikupe kwamba scenario iliyopo ni kwamba kadiri kamba kamba zinavyozidi kuwa nyingi kwenye chakula cha wanga, ndivyo uwezo wake wa kupandisha sukari unavyokuwa mdogo. Hebu chukua bakuli la mboga za majani, umekatakata pale mboga tatu aina tatu tofauti za majani, ukaziweka kwenye bakuli, ikiwemo na karoti nini, umekatakata ukaziweka kwenye bakuli, alafu ukachukua na ugali wa dona. Utajikuta ya kwamba ugali wa dona gramu zile zile za mboga za majani na gramu zile zile za ugali wa dona, utajikuta kwamba ugali wa dona umekula kiwango kikubwa cha wanga ambacho ndani ya mwili kinaenda kubadilishwa kuwa sukari, tunaita net carbohydrates au net carb. Kwa hiyo changamoto ya watu hawatambui ya kwamba kuna kwa kama wewe unatafuta kamba kamba, mtu unamwambia kwa nini wewe unapenda kula dona? Anakuambia napenda kula dona kwa sababu ina fiber nyingi, ina kamba kamba nyingi. Vyanzo vya vyakula vingine ambavyo vina kamba kamba nyingi vipo vingi. Naweza nikala mboga za majani ambazo ndo tajiri ya fiber. Kwa ni kila spinach, sukuma wiki, matembele, mchicha, broccoli, cauliflower, napata fiber. Halafu uzuri ni kwamba napata kamba kamba kwenye vyanzo vyenye wanga kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo shida ni kwamba watu wengi huwa hawajui kuchanganua makundi ya vyakula. Kwa hiyo sasa mtu anajenga scenario ya kwamba unapokula dona, ile dona inamiminwa kidogo kidogo. Unapokuwa mgonjwa mwenye kisukari, kisukari hasa kisukari aina ya pili, kinatokana na mwili kutengeneza usugu katika ngazi ya cell, tunaita insulin resistance. Mwili unashindwa kupokea sukari na kutumia kama ulivyokuwa awali. Sasa swala la kusema ya kwamba sukari inamiminwa polepole, sasa hiyo sukari inayomiminwa polepole inaenda wapi kwa mwili wa mtu ambaye uwezo wake wa kutumia sukari umeshuka? Kwa hiyo ninasema ya kwamba vyakula vya wanga ambavyo havijakobolewa ni chanzo cha sukari ambacho kinamimina sukari na inafanya sukari idumu kuwa juu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba vyakula vya wanga na sukari, ubaya wake tunaupima kwa kuangalia uwezo wa kupandisha sukari, tunaita glycemic index. Kwa hiyo ukiangalia dona na sembe unakuta zinakimbizana hivi, sawa kama hivi vidole.
Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa wa kuhama kutoka kwenye sembe kuhamia kwenye dona eti useme sukari yako itakaa vizuri. Nadhani tunatakiwa tu tupime kwa kuangalia vyakula gani ambavyo vina glycemic index kidogo. Mfano, nikichukua gramu 100 ya korosho nikalinganisha na gramu 100 ya unga wa ngano ambao haujakobolewa, kiwango cha wanga cha gramu 100 ya unga wa korosho ni kidogo kuliko ngano ambayo haijakobolewa. Nikichukua gramu 100 ya unga wa almond au almond yenyewe gramu 100 nikalinganisha na gramu 100 ya ngano ambayo haijakobolewa, ngano ambayo haijakobolewa ina wanga nyingi na uwezo mkubwa wa kupandisha sukari kuliko unga wa karanga aina zozote. Umenielewa? Kwa hiyo changamoto ni kwamba Watanzania wengi uelewa tu ni mgumu kwa sababu hawajui kuchanganua makundi ya vyakula. Ndio maana unakuta mtu amekomaa, nataka nipate vitamini fulani kwenye hili tunda, nataka nipate niongeze damu kwenye rosella, nataka, yani anajua faida ya kitu kimoja kimoja badala ya kuangalia makundi makubwa ya vyakula ajue namna ya kupangilia katika sahani. Kwa hiyo shida iko tu hapo, lakini kusema ukweli vyakula vya wanga na sukari, ukiangalia wanga ambayo imekobolewa na ambayo haijakobolewa, mimi kiujumla naangalia naona uko ndani ya 18, yani vinakuathiri vile vile, hauwezi ukapata nafuu. Wagonjwa wangu wengi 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 ni ngumu sana kupata nafuu ukacontrol HbA1c, ukacontrol estimated blood glucose over the 3 months kwa kula vyakula vya dona, hiyo ni ngumu. Otherwise unatumia dozi kubwa ya dawa ambayo riski kubwa inayowapata ni sukari kuwa inashuka mara tu wanapojisahau kula. Kwa hiyo ukikuta wagonjwa wengi wanakula mara kwa mara, ujue anatumia vibaya kundi la vyakula vya wanga ambavyo havijakobolewa.
Kwa hiyo dokta, hapo kwa kumalizia kwamba mgonjwa wa kisukari mwenye uzito mkubwa na magonjwa mengine ya lishe, kwa hiyo atumie sembe badala ya dona au unasemaje?
Hapana, sishauri atumie sembe. Lakini mimi wanasema siku zote kwamba kwa mtu ambaye ni mzima ana afya njema, ana afya njema, hana maradhi yote, umri kama wako, unaweza kutumia dona kwa sababu ni chakula ambacho hakijasindikwa kupindukia, hakijasindikwa kupindukia, umenielewa? Sio highly refined, umeelewa? Lakini kwa nini watu wanakoboa mahindi? Wengi wanakoboa mahindi kwa sababu unajikuta mahindi yamekaa kwenye gara, yanapigwa dawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta yamebunguliwa kwa muda mrefu, yana harufu mbaya. Kwa hiyo ili kupunguza ile uchungu na nini, wanaamua kukoboa. Sasa kwa hiyo sasa sisi huku Dar es Salaam huwezi ukasema watu wote tu tunaenda kijijini tunavuna mahindi tunakuja nayo Dar es Salaam. Kwa sababu ya mazingira ya hapa na pale, unajikuta tu mtu ana opt kula ugali wa sembe kwa sababu anaona kwamba huu ni salama zaidi, alafu pia sio mchungu kama ugali wa dona. Umenielewa? Kwa hiyo ni mara chache sana ukute upate mahindi fresh kutoka shamba. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mgonjwa, mimi simshauri ale dona wala sembe, ila nachomshauri atafute vyanzo vya wanga ambavyo havimwezi kumpandishia sukari yake. Umeona, asiangalie tu kwamba chochote ambacho hakijakobolewa ni salama kwake akipandishi sukari. Unaambiwa kwamba haijalishi daktari wako ananadi vyakula vya dona kwamba havipandishi sukari kwa hata mate yanakauka, lakini kama ukila sukari yako inapanda, ni dalili unatakiwa kuviacha. Kwa hiyo vyakula vizuri vya kutumia kama unataka kudhibiti uzito, kudhibiti sukari, ni kutizama vyakula ambavyo vinawanga kidogo. Kuna vyakula ambavyo vinawanga kwa wastani. Mfano maboga yanawanga kwa wastani, karoti inawanga kwa wastani, umenielewa? Matango yanawanga kwa wastani, lakini matunda kama strawberry, blueberries yanawanga kwa wastani. Lakini kuna vyakula ambavyo vinawanga vya chini sana kama mboga za majani ya aina zote zinawanga kiwango cha chini sana. Lakini nimesahau vyakula vingine ambavyo vinawanga kwa wastani, karanga kama almonds, korosho, pistachio, macadamia yani kweme, na mbegu za maboga na aina mbalimbali za karanga na mbegu zinasaidia sana, unajipatia wanga huku sukari yako ikiwa stable, huku ukipata matokeo mazuri.
Asante sana dokta kwa maelezo yako.